Okay, hii hapa ni Daladala TV. Pinde wani ni Siwezi Sahau. So katika Siwezi Sahau leo nimekutana na wadau hapa wawili. Watatuambia, unajua siku zote kwenye maisha, kila siku, kila kitu unachokifanya kuna mambo ambayo wewe huwezi ukayasahau. So niko na washikaji wawili hapa hivi, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Riziki.
Riziki. Riziki si jina la kiume nadhani.
Linatumika kwa wanaume na wanawake.
Riziki, Riziki lina maana gani ni jina?
Inaweza kutumika riziki mwanzo wa chuki, riziki mafungu saba. Alafu ni riziki ni popote mtu anaweza kaipoipata.
Okay. Au sio? Ehe, tuambie wewe ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako?
Siwezi kumsahau Nyalo, mume wangu, au
Nataka unipe tukio gani ambalo alifanya wewe usiweze kumsahau.
mapenzi anayonipa.
Mapenzi anakupa ni hatari, au sio?
No comment.
Imeisha. Eh bana, mapenzi aliyompa hawezi kuyasahau. Lakini niko na mshikaji wa pili hapa hivi, simjui jina ila atatuambia ni nani na atatuambia ni kitu gani ambacho hawezi kukisahau. Eh bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Yente yente.
Mbuzi kala mbwa.
Wanakuita nani hapa mtaani?
Bwana, mimi naitwa Hamisi.
Hamisi. So Hamisi, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau katika maisha yako?
Kwa mimi kitu ambacho siwezi kukisahau, siku nilopigwa 70 nikazimia na kutapika juu. Yaani hiyo 70 kuna design tu aka disaster ilitokea tu from nowhere. Nikajikuta nimechezea nako tunako.
Nako tunako soja, au sio?
Nikala kichapo nini hawa hapa. Bebi alilia sana, nikajua da mchizi anaweza kapatikania labda mochwari.
Na ni kina nani hawa walikupa 70 hizo?
Ndio hawa chambia rungu babu. Hawa wanaovaga rubega hawa. Hawa kwetu hapa hapa Chugastani.
Yeah. Huu ndo mtaa fulani hivi Chugani yani. Bado na lindimba kwa tafuta wana watueleze kwamba ni kitu gani ambacho hawawezi kusahau. Naona washikaji hivi wametulia, hawana habari. Acha nipige nao story mbili tatu. Oi, inakuwaje?
Shwari baba. Kikweli she wangu, mimi naweza nikasema siwezi kumsahau mke wangu.
Mke wako.
Wife wangu nampenda sana, Mama Fei yuko alipo, na imani Mwenyezi Mungu anatulinda sote.
Na wife wako yupo bado lakini?
Yupo Moro Town.
Na kitu gani ambacho kinakufanya wewe usiweze kumsahau?
Mimi siwezi kumsahau kwa sababu amebadilisha life. Kanibadilishia mimi life katika mazingira alionikuta na aliponiweka, na mimi mwenyewe nikajiongeza, nikajibusti mpaka pale nilipofikia kwa sababu yake.
Kwa hiyo unamaanisha mzee wewe ni kibenteni au vipi?
No, sio kibenteni, kwa sababu ni mke wangu, yani alinipenda na mimi nimemuoa.
Au sio?
Sio kwamba ni kibenteni nimekutana naye njiani labda ile katika purukushani nimemchukua nimemweka, hapana. Kwanza anachomshukuru kanitoa kwenye madawa.
Okay.
Yani kwenye madawa kulevya, bange, misigara. Sasa hivi sivuti misigara, mibange.
Ah, sure.
Sababu yani kwa sababu kwanza nimeona kwamba nilikuwa napoteza nature. Sasa kwa hapa alipofikia kiukweli namshukuru.
Kitu ambacho mimi siwezi kusahau. Tanyeto.
Nyeto.
Ya, nyeto. Unajua Uswahilini kule kuna nyumba hizi za kupanga panga hivi, vyoo vile vilikuwa vyoo na bafu, unakuta juu bafu. Yaani kwenye bafu kule, kwenye bafu kuna kitambaa kama kikanga fulani kimewekwa kikanga. Afu kaenda chooni kuna kama kamlango. Sasa mimi siku moja nikaenda nikaoga, nikasema ngoja nijaribu.
Kajaribu.
Yeah. Da wangu.
Eh bana,
Ah, sio poa. Sasa unajua ile ni mara ya kwanza afu ndo unakuwa. Sasa katika ile akasema ngoja nijaribu. Ha, si nikajaribu.
Ukakuta yaliyomo yamo.
Ha! Sio poa, sikwambie mtu. Unajua ule mchezo unaanza kiutani.
Utani.
Yeah. Una touch ya kwanza unaacha. Ah, waacha kwanza. Da. Endelea niache. Ah, una touch ya pili. Ah. Nikafikiria sana, nikatouch ya tatu. Ah.
Mzigo si ukakolea, afu na nilikuwa sijawahi kugusaga kabisa yani.
Kwa hiyo ikando
Yaani kwenye maisha yangu mimi sijakutana sasa ndo kwaje yule sijakutana na mwanamke. Ah, ikakolea mwanangu ajikuta natoka na pazia niko nje hivi. Da.
Eh bana, umetisha kinoma ni. Kwa hiyo ngoja nikuulize kitu.
Mr. Carlos.
Ah, acha so poa.
Oya wana.
Naam. Mr. Carlos anifurahisha sana ndugu yangu.
Oya. Kwa hiyo
So poa. So poa.
mwanangu, ngoja vipi mpaka sasa hivi bado unaendelea
Ah, ile si unaacha, unajua ile ni katika ile wanasemaga foolish age ya.
ile age ya ukuaji? Hii hapa ni Daladala TV, kipindi hewani ni Siwezi Sahau, na tumesahau yetu ya leo tumemaliza kiivo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Daladala TV.